Uliwezaje kufanya kitu kama hicho? Eti Lisa, uliwezaje kuandaa karatasi za namna ile? Kwa nini ulimchukia yule binti namna hiyo? Hata kama ulikuwa hutaki kufanya naye kazi, ungeniweka bayana, lakini sio kuweza kufanya vitu kama vile. Hapa itanibidi sasa niweze kupambana na niweze kufanya kitu kimoja. Lisa, jambo ulilolifanya sijafurahishwa nalo hata kidogo, hata kidogo, na unatakiwa uelewe hilo. Sijafurahi.
Baba mkwe, kwa kweli kuna kitu hapo hakijakuwa sawa. Mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Unajua huyu mwanasheria amekuwa ni muongo, na sijui ni kwa malengo gani ambavyo alileta zile karatasi. Kwa kweli baba mkwe, mimi sijui, lakini nataka nikwambie baba mkwe, haikuwa makosa yangu, na kama ningelijua hilo mapema ningeweza kulisahihisha. Yule binti bado ni binti mdogo. Naona hata mimi kuwekwa gerezani, afadhali tu niendelee kukaa huku gerezani, kwa sababu inaonekana mimi ni mbaya, wakati nilikuwa sijui ni nini kinachoendelea.
Sasa kama nyote hamjui ni nani ambaye aliyefanya hili na iliwezaje kupatikana zile fomu mpaka mkampa yule binti, maana yake wewe si ulisoma na kila kitu kinachoingia katika kampuni si unasoma? Hata kama ukufanya wewe, alifanya mwanasheria, lakini wewe unasoma, makosa lazima yawe juu yako. Lisa, I'm very disappointed in you, kwa sababu nimekuwa nikikutetea kila wakati, nimekuwa nikikukingia kifua na nimekuwa baba mwema kwako kila wakati. Hebu niambie, ni siri gani nyingine ambayo sijui?
Baba mkwe, nawezaje kuficha siri dhidi yako? Siwezi baba yangu, kwa namna ambavyo unavyonipenda, namna unavyonijali, nawezaje kufanya hivyo? Hapana baba, mi nakwambia tena, ni makosa tu yalitokea, ni makosa ambayo hayakuwa makosa mazuri, naelewa, na ni makosa yangu, ndio maana sijalalamika mimi kuwepo hapa gerezani baba mkwe, lakini nimemkumbuka mwanangu Paula. Tafadhali naomba umwambie kwamba aweze kuja hapa gerezani niweze kumuona. Mume wangu Kaizam hata kuja kunitizama hajawahi kuja. Nimekumbuka familia yangu.
Ngoja nikwambie Lisa, una bahati sana kwamba mimi nakujali na kukuthamini, la sivyo ningekuacha huku gerezani uendelee kupata tabu.
Nisamee baba mkwe, tafadhali nisamee. Sikuwa makini, lakini nakuahidi kwa kipindi kingine nitakuwa makini zaidi. Hivi baba, wewe ni mtu wa namna gani? Tokea mami amekamatwa sijakuona ukienda kumwangalia. Baba, ina maana umefurahia mami kuweza kukamatwa? Ina maana umefurahia hicho kitu ambacho alichokifanya Shakira? Baba, wewe ni mtu wa mwisho kabisa na tegemea uweze kufanya kitu kama hicho. Sisi ni familia na kila wakati umekuwa ukionyesha upendo pindi ninapokuona wewe na mama. Kumbe sivyo ilivyo. Baba, ina maana umeungana na bibi na kukaa hapa nyumbani? Ina maana mnamuona mamangu kama vile ni mtu ambaye mwenye kesi?
Paula, unachotakiwa kujua kwamba mama yako ni mjanja. Atatoka tu na tutakutana hapa nyumbani. Kwa nini sasa nianze kuhangaika naenda kumfuata mama yako wakati najua atatoka? Yeye ni mjanja. Aliwezaje kumfanyia binti mdogo vile hicho alichokifanya? Wewe huoni kama kuna makosa hapo? Lakini umekaa hapa ukinilaumu babako kila wakati. Paula, kuna vitu vingine mwanangu ni bora visisemwe. Tukakaa tu kimya. Mama yako amenikera na kunidisappoint sana. Sikutegemea hilo kutoka kwa mamako. Huo ni sawa na uuaji.
Dadi, unawezaje kumfikiria mama kwa namna hiyo? Mama umekaa naye miaka mingapi? Tokea mimi nikiwa mdogo mpaka ni hapa nilipo, right? Unamjua mama vizuri. Hawezi kufanya vile. Kuna mtu tu ambaye amemframe. Dadi, sipendezi kabisa na namna ambavyo unavyomtreat mami. Hata kidogo. Na kama usipoenda kumuona mama yangu, basi usikae na mimi na kuanza kunichekea. Kwa sababu hata mimi pia sijafurahishwa na sifurahishwi na tabia yako. Na ni bora nikae mbali na wewe.
Kuna mambo mengi sana ufahamu we mtoto. Unatakiwa uniheshimu mimi kama baba yako na sio kuaddress kama unaongea na mtoto mwenzio. Paula, naweza nikawa wrong, na ninapokuwa wrong mimi ni wa kwanza kuweza kukubali yale makosa yangu. Lakini mama yako amewahi kukubali makosa yake? Huwa anatafuta ni nani wa kumtupia makosa yake. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mwanangu, mama yako ana deserve. She deserve kuwa kule gerezani. Nadhani umenielewa.
How could you, Dad? How could you? Umewezaje kusema hivyo kuhusiana na mama yangu? I hate you.
I hate you, Dad. Muungana na bibi kuweza kumpiga mama yangu vita. Mnafikiri itafanikiwa? Haiwezi kufanikiwa. Mama atatoka, atakuwa tena free na tutaona. Kwa nini unamdanganya Kaizam wewe ni mjamzito wakati tunajua kabisa wewe sio mjamzito? Kwa nini unamdanganya Kaizam? Huwezi kuniambia kwamba miaka yote uliokaa huko eti hauna mume. Unataka kuja kuchukua utajiri wa Kaizam sasa, si ndio? Ulichukua kila kitu katika familia yako na kuamua kuondoka. Sasa hivi sijui umekuja tena kwa malengo gani. Lakini nikwambie tu, hautomshika mtoto wangu masikio. Nataka unielewe hivyo. Hata kama mimi nakukubali mahusiano yako wewe na Kaizam, lakini huwezi kumdanganya namna hii.
Mama, unawezaje kusema kwamba namdanganya Kaizam? Mimi nampenda Kaizam na Kaizam anajua nimebeba mimba yake, siwezi kumdanganya. Ni natarajia kuwa mama mtoto wake. Najua kwamba Kaizam ameoa na wana mtoto na Lisa na wana familia na Lisa, lakini mimi ni mama mtoto wake. Itabidi atenge muda wake pia kwa ajili yangu mimi na mwanangu. Mama, hujajua ni kwa kiasi gani ambavyo nampenda Kaizam. Sikatai nilikuwa na mwanaume, lakini tulikuwa tuna mahusiano mazuri. Ndipo nilipokutana tena na Kaizam.
Natumai hicho unachokiongea katika mdomo wako ni cha kweli, kwa sababu wanawake wa sasa mmekuwa ni waongo na mnadanganya kupita kiasi. Mnakuwa mnasema tu maneno, mnasema tu maneno na mnatarajia kila mtu aweze kuwaamini. Sikiliza nikwambie binti, nitakapojua unamchezea mwanangu, mimi na wewe tutakuwa maadui wakubwa sana, na usije ukatarajia kwamba utaingia katika ile nyumba yangu hata dakika moja, kwa sababu sitoruhusu hilo liweze kutokea.
Mama, mimi ni mwanamke mwadilifu sana. Sina mwanaume yoyote zaidi ya Kaizam. Tayari nimeamua kumbebea Kaizam mtoto, na namuomba Mungu sana awe ni mtoto wa kiume, kwa sababu atakuwa na yule wa kike Paula na huyu wa kwangu wa kiume. Najua Lisa hatafurahia hili, lakini mama, nataka utambue kitu kimoja. Nitapigana na kupambana kwa ajili ya penzi langu mimi na Kaizam, kwa sababu nampenda kijana wako, tena nampenda kwa moyo mmoja. Kwa hiyo mama, mimi ni wa Kaizam.
Natumai hicho unachokizungumza ni cha kweli. Nataka kujua, kumbe umeshatoka gerezani? Nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu jamani? Kwa sababu hapa tunapozungumza Arthur hayupo.
Unazungumzia Arthur? Arthur kwa majina mengine anaitwa nani? Aaron.
Nani amekwambia utamke hilo jina? Hilo jina umelipata wapi?
Wakati wote nimekuwa nikimtafuta Aaron. Kumbe Aaron ni Arthur. Kwa nini uliamua kumbadilisha jina? Na kwa nini hujawahi kumwambia ukweli kuhusiana na maisha yake? Kwa nini hukumwambia kwamba wewe ndiye iliyekuwa sababu ya wazazi wake kuweza kufariki? Ulimchukua Aaron na kuweza kumbadilisha, kumfanya kuwa Arthur. Ukambadilisha mpaka na tabia zake. Inawezekanaje Aaron ashindwe kunikumbuka mimi Shakira kama rafiki wake wa zamani? Nimekuwa nikimtafuta bila mafanikio. Leo hii nimetambua kwamba Aaron ni Arthur. Na namsubiri hapa ili niweze kuja kumwambia ukweli ambao mmemficha miaka yote hiyo.
Hautomwambia kitu chochote. Hautomwambia kitu chochote kwa sababu mimi nimemlea Aaron tokea akiwa mtoto na huyu ni Arthur wangu. Umenisikia vizuri? Wewe ni kama nani ambaye unataka umwambie mimi ni mzazi wake? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kubadilisha hilo. Nampenda kwa moyo mmoja, nampenda kwa nafsi yangu yote, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunipangia nimwite jina gani. Ni Arthur wangu, ni mtoto wangu. Usije hata siku moja ukathubutu kuweza kufungua mdomo wako.
Nitathubutu. Kwa hiyo utafanya? Utafanya nini? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke mjinga. Ungekuwa na akili, ungemweleza Aaron maisha yake tokea akiwa mtoto. Usingemnyang'anya utoto wake, ukaweza kumpandikiza katika maisha ambayo hayajui yalipoanzia. Na ndiyo maana siku alipokutana na mimi alijisikia kama yuko nyumbani. Alijisikia furaha katika moyo wake. Ni kwa sababu mimi na yeye tumekulia sehemu moja. Sikujua kama unaweza kumfanyia hivyo. Baada ya kumuua mtoto wako, uliamua kumpatia Aaron jina la mtoto wako, si ndivyo?
Hujawahi kuwa mama. Hujui ni uchungu gani niliopitia. Sikiliza nikwambie, Shakira, katika maisha yangu hakuna ugumu niliopata zaidi ya mimi kumpoteza mtoto wangu. Nilitamani niwe na mtoto mwingine ambaye nitamtunza na kumpenda na kuishi naye kama ninavyoishi na Arthur. Ndipo nilipokwenda kumchukua Arthur. Hakuna kitu kibaya chochote ambacho nimekifanya.
Nimekuwa nikimlea na kumpatia malezi bora kama mzazi wake. Ni kipi kibaya ambacho nilichokifanya Shakira? Tafadhali naomba usimwambie mwanangu.
Hata kama, lakini hukupaswa kumficha. Ulipaswa kumwambia ili aweze kujua ni wapi alipotokea. Hukupaswa kukaa kimya.
Arthur, umefikia wapi katika maandalizi ya harusi yetu? Haijalishi kwamba mamangu yuko gerezani au la, ndoa yetu ni lazima ifungike. Arthur, sina muda wa kupoteza, la sivyo nitaziachia zile video watu waweze kukuona we ni mtu wa namna gani, wakuone namna ulivyoninyonga ukiwa unanilazimisha kuingia katika kile kitendo na wewe. Arthur, una muda mchache sana wa kuweza kufanya decision, na sitokaa hapa kwa kukusubiria. Umenisikia? Sio kila wakati nitakaa kwa kukubembeleza. Nitaachia ile video.
Shakira, huna muda wa kuyafanya hayo yote. Nisikilize nikwambie, tayari nimeshakukubalia.
Unaniita mimi Shakira? Unaniita Shakira? Nafanana na huyo takataka? Nafanana na huyo pumbavu? Hata katika kichwa chako huwezi kumtoa hata dakika moja. Unaongea na mimi Paula? Hebu nitizame katika macho yangu. Nafanana na ule kinyesi ambacho kimekanyagwa muda mrefu? Sikiliza nikwambie Arthur, usinichezee mchezo hata dakika moja. Nimeshakwambia ninachotaka ni hiyo ndoa yetu iweze kufanyika na sio kitu kingine chochote. Nadhani umenielewa. Tena umenielewa vizuri kabisa.
Paula, tayari nimeshakuambia kwamba tutaoana. Na kama ni maandalizi unaweza kufanya maandalizi yote. Wewe unajua ni vitu gani ambavyo unavyovihitaji na unaweza kuninunulia na mimi pia. Kwa sababu wewe ndo ambaye unayelazimisha hii ndoa. Mimi sitaki kuingia katika ndoa. Na kama ndo kitu ambacho unachokitaka ili usiiachie hiyo video, niko tayari. Lakini niahidi kwamba nikisha kuoa utanikabidhi hiyo video niweze kuiona na mimi. Tafadhali sana. Nataka hiyo video na mimi niweze kuona.
Tukishamaliza kufunga ndoa, kila kitu utakiona. Lakini kwa sasa ni maandalizi ya ndoa yetu. Siwezi kwenda kuzunguka peke yangu kwenda kutafuta vitu vya kuvaa siku hiyo ya ndoa yetu muhimu. Wewe inabidi pia usimame na kwenda kutafuta, kwa sababu siingii katika ndoa peke yangu. Tunaingia sote, mimi pamoja na wewe. Arthur, huu ni muda wa kufikiria namna gani ambavyo utakavyo ijali ndoa yako, lakini sio muda wa kukaa hapa na kujidai unafanya kazi ambazo hazina msingi.